So guys, tuko hapa hivi at Landos Cafe and of course tuko na Kamau wa Kisumu, a very vibrant upcoming politician from Bunge la Wananchi la Jacaranda. Kuna story yake fulani imekuwa ikitrend kule mtandao between yeye na Karen Nyamu, sijui what really happened. So nimemtafuta ili tubonge naye kidogo, tuambie shida na shida iko wapi between yeye na Karen Nyamu. So Kamau wa Kisumu, mambo vipi vipi?
Yes, ndugu yangu. Asante sana.
Katibu uko salama lakini
Siwezi kuwa salama kwa sahihi kulingana na ile ambayo napitia, ndugu yangu.
Nini hiyo unapitia ndugu yangu?
Unajua, leave alone story ya pikipiki kati yangu na Karen Nyamu. Unajua mimi nilikuwa na biashara yangu nimefungua tu ni kama stall kadogo pale opposite Mama Lucy Hospital. Hii ka stall yangu kadogo, mimi nilishtukia tu Karen Nyamu amekuja. Mimi nilijua ni kama customer. Venye alikuja hivi watu walijazana. Watu wa pikipiki, wa mama, yani watu wako wengi pale Mama Lucy. Kiongozi akifika tu hivi kila mtu anarudi anafika hapo. So venye Karen Nyamu alifika tu pale hivi watu walijazana. Na kwa hoteli yangu hii kibanda yangu napika samaki, napika nyama, napika pilao, kuna chips, bajia, chakula zote, hadi hizo galiomena. Yani napika food yote, napika kwa hiyo hoteli yangu.
Iko pale karibu na
Ukifika hapa Mama Lucy, then opposite Mama Lucy hapo. Ndio nilifungua na jaribu jaribu hapo. Kumbuka ndugu yangu, nikianza hii biashara nilienda nyumbani nikauza ng'ombe. Unaona, juu mimi sina mapato, juu wazazi hawako, mama yuko, baba yuko. Sasa mimi pia ule venye naweza anza, maybe nilikuwa na ng'ombe yangu ingine kidogo huko nyumbani, niliuza. Nikuja nianze hii biashara. Mheshimiwa kukuja, nilidhani kama customer, akaniambia kama ikiwe nyama, ikiwe samaki, chakula zote, we patiana. Mimi kama Ananiambia ako hapo.
Hiyo anakuambia.
Ananiambia hata kwa video, patiana chakula zote zenye uko nazo, peana, pea kila mtu akule. Soda zilikuwa hizo za crates, peana zote watu wakunywe. Unaona? Alafu baadaye akaniambia kama hujui watu wako wengi, nipe namba yako ya M-Pesa. Sina namba ya simu, nipe namba yako ya M-Pesa ya kulipa.
Hiyo ni Karen Nyamu anakuambia hiyo.
Huyo ni Karen Nyamu ananiambia. Hata iko kwa video akaniambia. Mimi pia kwa heshima yangu nilimpea namba. Ikalala siku mbili, nikasema maybe mheshimiwa ni mheshimiwa ako busy. Nimpe tu atatuma. Siku mbili kalala. Nampigia sasa ashiki, namtext a reply siku ya tatu, siku ya nne. So ndio nikamwambia mheshimiwa, kwa media tu, mheshimiwa, naomba tu, najua ulisahau, but naomba unitumie ile pesa juu hakuna venye sana naenda kwenda kuchukua stock. Nakumbuka nalipa watu. So venye nilimwambia naomba tu hivyo, mimi nashtukia jana ametoa video ati kumbe yeye alikuja kunifilisha. Yani which means alikuja kwangu direct, alikuwa anataka kila mtu akule stock iishe. Juu kati yangu si wakati nilienda State House nikasema maneno ya pikipiki, so alilipwa. Anasema sijui kama alilipwa sasa na serikali ama nani, akuja nimalize. Na baada amesema kwa video tena atatuma watu wengine wakuje wakule, watume pesa na wa reverse. Unanisikia? So
So ni how much una na hiyo ili take place lini?
Chakula kama ile food tu, kama ni chakula yenye kwa jikoni, samaki na nyama na nini, ilikuwa 15,400.
15,400.
So tukiestimate hata yeye mwenyewe alikuwa anafaa kunitumia 29,000.
29,000.
Yeah, hata yeye mwenyewe alijua anafaa kunitumia 29,000. So akaniambia kwa hii 29,000 mimi nitajua kenye nitakuwekea. So which means yeye mwenyewe alikuwa anataka kunipromote chakula, but mimi deni yangu na yeye ni 29,000.
29,000. That's what you are unadai alleged.
Hiyo ni haki yangu sasa. Hiyo sasa si ile kumuomba, haki yangu kwa hoteli yangu.
Na kuna receipt yenye na show like
Receipt ni venye watu walikuwa wanakula. Unajua ile hoteli yangu ni kama kibanda. Unaona? Receipt hata wewe mwenyewe ukiona venye watu wanakula itakuonyesha tu kila kitu. Mimi nimeanza tu nikaka kitu kadogo. Ni kama kibanda tu iko hapa. Lakini kuna evidence, niko na video, watu wakikula, nikipeana vitu, akisema peana kila kitu, niko na kila kitu. So, yeye kumbe alikuwa anafanya kenye anajua. Yeye alijua, alikuja na aim aende akule kila kitu kwa Kamau wa Kisumu, kila kitu ishe, nikose stock ya kuchukua. So kama sasa hivi nakuongelesha ndugu yangu, hoteli yangu haiwezi endelea mbele. Juu sina venye naweza enda kwa soko ninunue waru, sina venye naweza enda ninunue samaki. So iko tu hapo nimefungua, lakini chakula saa hizi haiko, sina uwezo wa kununua kitu tena. Yeah.
So now umetry ku reach out, like umetry ku reach out Karen Nyamu for how many times have you tried to?
Na nimejaribu kumpigia mara mingi sana, over 100 times. Hata yeye mwenyewe nikikuonyesha hata WhatsApp yangu over 100 times. Hata mimi naweza kuonyesha kwa simu yangu. Karen Nyamu imereach over 100 times nikimpigia hata text.
Na simu, hebu try Tushow alafu try kumcall kama anaweza.
Hata text mwenyewe nikimpigia Apik.
Simu unaenda lakini apik.
Hata saa hizi ni acha nikuonyeshe tu Karen Nyamu. Nikuonyeshe message venye nilikuwa nimtext ndio uone mimi siwezi mharibia jina juu ni mama. Na ni mama, mama lazima upe heshima yake kama mama.
Yeah, that's true.
Na biashara. Hello mheshimiwa, ni Kamau wa Kisumu. Unaona? Hiyo ni hapo hapo. Haya. So hadi tena bado namwambia tu hii ni namba yangu, hii ndio hiyo namba yangu. Acha tena niende kwa messages uone. So unajua mimi nampea heshima yake kama mama. Lakini sasa yeye mwenyewe ameweka biashara yangu sijui kwa aje. So hivyo ndio venye iko ndugu yangu.
Na unaweza try kumcall tusikie kama anaweza pick.
E, kutry naweza try.
To try.
Kutry naweza try kumpigia nisikie. Hata wewe mwenyewe unaweza kuwa kama evidence uone kumbe iko hivi na hivi na hivi. Haya, ukienda hapa tunaenda kwa messages. Naenda kwa messages ona. Hello mheshimiwa, ni Kamau Kisumu. Naelewa ulikuwa busy. Hii ndio namba yangu. Umejua bado na text tu. Naelewa ulikuwa busy. Hii ndio namba yangu. Ha? Good morning, naomba uniwekee pesa yangu. I reply. Unaona? Eh. So
Ebu try kumcall kama anaweza.
Haya, ndio hii. Inaingia? Hawezi shika juu amejua kuna deni, hawezi shika, ndio huyo hapa. Hii namba ya Karen Nyamu wenyewe ndio hii. Lakini yeye amekuja na M amesema lazima amalize Kamau. Ha? So obvious ni kama sha decide hawezi nilipa. So kama hii ndio hii serikali tunaweka juu sasa mimi hoteli yangu inaingia na aje na siasa. Chakula yangu inaingia na aje na siasa sasa anasema ati amekuja kunimaliza kwa hoteli. Ha?
Ashiki.
Si ndio hii ashiki?